Assalamu alaikum. Guys, bado naona inbox kuna wanaume bado wananiambia Zamzam, namna tunaweza tukarefuka. Na guys, usisikize hii video na watoto, tutaongea vitu sensitive ama vitu zenye hazitakuwa zinafaa kusikizwa na watoto. Kwa hivyo chukua tahadhari, eka earphones. Nakumbuka hapo kitambo, yani miezi kama 4 imepita, kuna wakati nilitoanga video moja namna ya unaweza ukarefusha ile kiungo, na kuna pia wakati niliongea nikasema, hii nayo nilitoa kwa TikTok, nikasema Mungu ametuumba tukiwa tofauti guys, wanawake wako tofauti, yani maumbile. Mimi kama mwanamke ukinieka na mwanamke mwingine hatufanani. Utapata vitu ziko, kila kitu iko na design yake. Sawa? Kwa mfano, unapata wanaume, kuna wanaume hawafanani. Kuna mtu mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia akona mzee ni sijui tutamuita jina gani jamani. Unapata maumbile yake ni makubwa, mwingine yako medium, mwingine yako tu, mwingine unaona haya. Na hizi pia kuna wakati zinaumbwa na shape. Ingine iko hivi, ingine iko straight, ingine iko hivi, na zote ni nzuri, hakuna ile mbaya. So kuna hii siku moja niliwahi kusema zile ziko hivi, yani ukipata mwanaume mwenye ako na imeenda kombo kidogo ama imejigonya, nilisema wanga ni nzuri, yani nikasema tu ni nzuri. Kwa nini? Ni nzuri tu. Wanga sometimes inasaidia yani unajua si wanaume wengi wanajua hii video itakuwa ngumu guys, eh. Hiyo yenye imejigonya wanawake walikuja wakavumbua wanga inasaidia kushika kale ka G-spot haraka. Unaelewa? Na kuna tu venye inakuanga. Mimi napatiangwa hizi story na watu. Juu sijawahi jaribu zote, unajua? Na watu wengi wananiambianga iko hivi, so utafiti ama wanawake wale wengi wanasema hiyo yenye iko kombo hivi kidogo ni kama inakuanga nzuri. Si nzuri, zote ni nzuri, yani kuna venye ukitu, yani inategemea na mtu venye utaitumia guys, mme understand. Na kitu moja wanaume mi nawaambianga, na ile kitu nilikuja kunotice wanaume wengi hawakuwa wanajua. Wanaume wengine si wote, kuna wanaume wanadhania kukua na kitu mrefu ati ndio sasa unakuwa uko vizuri. Hapana. Kuna wanawake wanadhania ati kukua na mwanaume mwenye ako na maumbile makubwa ati ndio atakufurahisha kwa kitanda. La hasha. Mungu ndio aliumba hizi vitu na Mungu ametuumba tukiwa tofauti, namna mikono yetu iko tofauti. Hivyo bado ndio tuliumbwa. Hivyo kila mtu. Unaona, kila mtu. Hii mikono yote unaiona hivi, viungo ziko namna hiyo. Kuna mwenye ako na kama hii, kuna mwenye ako na kama hii, kuna mwenye ako na kama hii, kuna mwenye ako na kama hii na kuna mwenye ako na kama hii. So hatujatoshana sisi wote, hata wanawake. Kuna wanawake unapata wako na matiti kubwa, kuna zile mamatiti zinaitwa balloon, kuna zile zinaitwa paipai, kuna zile zinaitwa ngwashe, kuna zile zinaitwa majina, mpaka watu wamejitengenezea majina kulingana na venye shape ya matiti iko. Kuna yenye zinaitangwa sijui watermelon, kuna zenye zinaitangwa pears, kuna zenye zinaitwa, sasa hii yenye inaitwa paipai wanawake hawaipendi. Unaona? Lakini kama uko na hiyo yenye iko paipai utafanya nini sasa? Itaku affect? Eh? Itaku affect? Watu wanasemanga sijui yenye inakaa baluni, yenye sijui pear, sijui nini. Unaona? So hizi vitu tu ziko hivyo, lakini zote ziko nzuri. Hakuna kitu Mungu alipatia mtu kitu haifai ama kitu mbaya. Unaona? Kwa mfano, unapata sisi wanawake tunakuanga hivi, na hii ndio shida maybe inakuanga na wanaume. Sisi kila mwanamke, wakati umezaa mtoto kwa njia ya kawaida, unaonanga ni kama hiyo Victoria itapanuka, itakuwa mbaya. Lakini kitu yenye hamjawahi jua, kuzaa mtoto kutokea pale na mtoto kukosa kutokea pale haihusiani na kukua mkubwa.
Kukua mkubwa ama kuwa mnene ni wewe venye utatrain muscles zako. Unaona? Ndio unapata sisi wanawake ukizaa automatically matiti itasag kwa sababu itakuja ipampiwe na maziwa ikuwe nyingi, alafu after hiyo maziwa imeisha italegeza hizi nini nyama. Na hiyo ni automatically, na hiyo hakuna ubaya na hiyo. But unapata kuna baadhi ya wanawake, yani ukizaa mtoto hutaki kunyonyesha, tunajionea huku Waarabu wanyonyeshangi, wachache sana wanga wananyonyesha. Kenya wachache sana wanawake wananyonyesha watoto, na wachache sana wanawake wanazaa kwa hali ya kawaida. Kila mtu anataka kuzaa kwa operation juu hataki sehemu zake za siri ziguzwe, lakini hamjui wakati umefanyiwa operation una limit kupata watoto. Unaona? Na kila kitu, yani kwa nini usitumie neema ya Mwenyezi Mungu na Mungu amekupatia hiyo njia? Na unapata uzae na Victoria na ukose kuzaa na Victoria, hakuna tofauti. Utapata mwanaume anaacha mwanamke mwenye hajawahi zaa, hakuna mtoto ashaitokea kwa hiyo Victoria, lakini anaenda kwa mama mwenye ako na watoto wa sita. Kwa nini? Hiyo inamaanisha Victoria hana uhusiano na kuzaa. Unaona, ni venye utatrain muscles zako, na hakuna kitu ina adabu na ina respect na ina tii kwa mwili yetu kama muscle. Muscles ni venye utazifunza wewe mwanamke. Kwa hivyo kama ulikuwa na akili ya kusema ati oh, nikinyonyesha mtoto matiti zitaanguka, my friend, kosa kunyonyesha, lakini ukifikia wakati wa matiti kuanguka zitasag, tena zitasag pamoja na vibaya sana. Juu kila kitu ina uzuri wake, kuna neema ya kunyonyesha, unaona, kuna neema ya kunyonyesha na kuna neema ya kuzaa mtoto na sehemu za siri. Kuna baadhi ya wanaume, mi ni mtu wa utafiti na mi hufanya utafiti na mi huuliza na mi huongea everything. Sawa, unaweza ukanipata kwa live, naongea, unashindwa huyu ni Zamzam anaongea hivyo, lakini kuna kitu huwanga ninataka pale kujua ambayo itaweza kuwasaidia. Hii nayo ni kitu nilifanya utafiti kitambo sana, kitambo sana. Nilikuwa tunauliza wanaume, between mwanamke mwenye amezaa na mwenye hajazaa, kuna tofauti. Mwanamume, kuna wenye wanakuambia, mi kwanza napenda wenye wamezaa. Kwa nini? Ati sijui mwanamke akizaa, kuna venye huko ndani ndani, kuna kuanga, sijui nini, kuna kuwa kuzuri. Kwa hivyo imagine ukitight, ukifundisha muscles zako kutight ni hivyo. So, wanaume, mi nataka kuwaambia leo, na niwaambie vitu kama kuna tofauti ya nguvu za kiume, kuna tofauti ya hivyo nguvu za kiume. Kama unafaa utofautishe ni nguvu za kiume hauna, ni mjoni wa huyu ndio ni kiungo chako akisimami, ama unataka kurefusha. Shida yako lazima unafafanua shida ni nini. Kama ni size wanaume, yes, nitawaambia vitu zenye mnaweza mkafanya, na imagine hizi sehemu za siri zetu ziko kama blada, wanga zinajivuta. Unaona hata mwanamke ukizoea hivi kuvuta hizi vitu zingine hapo hivyo, wanga zinarefuka mpaka zinaweza kuguza chini. Ukizoea kuzivuta zitarefuka mpaka ziguze chini. Sawa? Sasa mwanaume, kuna kakitu nitakwambia, kama mke wako anaweza kakufanyia, mke wako anaweza kakufanyia. Wanawake wengi wanasemanga ati oh, hatuwezi, but kama mke wako anafanyanga hii kitu, nyamaza tu ufanyiangwe hiyo kitu, kwa sababu hiyo kitu inaweza ikasaidia ile brungo ikarefuka. Na guys, wacheni niwaambie, nataka niwapatie tofauti ya kurefusha na tofauti ya mtu mwenye imeingia na ndani. Kuna age ukifikisha mwanaume, hakuna haja nikudanganye. Hii kitu kuna wakati ukifika hata wewe mwenyewe huwezi ukarefuka, ndio hii kitu iko. So nataka niwapatie ni aje, yani venye unaweza, ni wakati gani inaweza ikarefuka na ni wakati gani haiwezi ikarefuka, ndio muelewe. Na nirudi niwaambie, size haina shida. Size haina shida. Na niliwaambia ndio pale G-spot tunahitaji zitawata hizi inchi tu 4 ya kufika tu pale. Na wanaume nikasema, top layer hapa, top layer, top layer, deal na top layer, top layer huko ndani ni kwa kuweka mbegu. Top layer, deal na hapa tu, hapa juu, hapa tu juu, hapa tu. Mwanamke ndio afike kileleni, utachezea tu hapa juu, hapa tu juu ndio itafikisha mwanamke kileleni. Hata huko unaona. Hebu tuendeni niwaambie venye mtafanya haraka haraka kabla mtu hajakuja kuharibu hii video. Subscribe, hit notification. Na kama hii video nitaituma TikTok na mkose kuona hiyo part ingine, msiulize ati mbona hujaelezea, mbona hujaelezea. Guys, munaweza tu mkatumia kaka hekima tu kidogo kenye Mungu aliwapatia. Video ya YouTube inakuanga hivi na ya TikTok inakuanga hivi. Once umeona nimetoa video kwa cross hivi kwa TikTok, na nimeipost kwa TikTok, jua enda unisearch Zamzam Rehema ndio uone full video huko. Unaona? Na ukiona nimeisimamisha hivi, jua hiyo ilikuwa ya TikTok, kama sijamaliza ndio hivyo, time imeisha. So hivyo ndio mtofautishe. Na bado msisahau nyinyi ndio wanga mna complain nikitoa video refu mna complain hapa TikTok. So natakanga nishare na nyinyi, but watu wa TikTok ni watu wa maajabu sana. Kwa hivyo watu wangu wa YouTube, subscribe, hit notification, like video kabla hujasahau. Tuende hiyo part ingine. Na hii video I think ilikuwa ni ya wababa sana, lakini we mwanamke sikiza ndio usaidie mume wako, kwa sababu the end of the day we ndio unasikia utamu na we ndio unasikia raha, na utaki ukose raha za dunia. Sijana niliwafundisha kutumia nikawafundisha kutumia, niliwafundisha ile pete ya babu. Nikawambia kuna hii kitu ni kujituma, ni kujituma. Kama mtu kiwete, kama unaonanga mtu mlemavu anaweza fanya kazi zake vizuri sana, akaendesha, akafanya biashara zake, ni kujituma. Wewe ni kwa nini hata ukijipata uko na size ndogo, ni kwa nini usijitume mpaka ufurahishe mke wako? Ni kwa nini wewe mwanamke ukijipata kuna kakitu uko na kasoro nayo, juu hakuna mtu perfect na hiyo mnafaa mjue, ni kwa nini usijitume ufurahishe mume wako? Pale tu bora mtu aenjoy. Kwa nini usijitume? Kwani inakuanga sekundi ngapi? Si ujitume my friend, si ujitume as long as unafanya kitu halali, jitume. Na nitawaonyesha mafuta yenye hapa mnaweza mkatumia wa baba na mkamasaji. Na wamama tutaongelea pia hiyo mafuta kidogo kuhusu sisi wamama. So wababa niliwaambia kuna vitu nyingi sana unaweza ukatumia za kufanya kile kiungo kikuwe strong na damu iende. Unajua damu inafaa inaenda hivi ipampu vizuri ndio ile kitu ukawie na ile kitu ikuwe strong. Obvious, ile kitu hata ukuwe na kitu mkubwa mrefu namna gani na damu haipump, hiyo kitu bado italegea na itasaidia. Unaweza ukakuwa na kakitu kanatoshana hivi, lakini kako imara, kako ngangari, kako vizuri. Unaona kana nguvu. Na wewe pia mwenyewe ukuwe uko fiti, unakula vizuri, uko na nguvu, uko na energy, uko na kila kitu. Basi, game niliwaambia ni hapa juu. Huko ndani ni kuenda kuangusha watoto huko ndani, ni kuenda kuangusha bidhaa huko. Hapa juu, chezea hapa juu. Alafu mwanaume, ni lazima ujue weakness zako. Ukijua weakness zako, utaweza kujisaidia vizuri sana. Before mtu anotice weakness twako, utakuwa unacover hizo weakness zako. Hata wanawake, ukijua weakness yako ni muscles zako ziko loose, my friend, mwanamke, ukinotice muscles zako ziko loose, na si lazima tu ati umezaa ati ndio muscles zako zikuwe weak. La, unaweza kuwa hata hujawahi zaa na muscles zako ziko loose. Mwanamke ukijua wewe uko na weakness ya muscle, unajua kuna mtu unaweza hold muscles zako lakini hazikui. Alafu wanawake mjue, unaona the more una grow, the more muscles zako zinaenda zikikuwa weak. Unaona, na usipotrain muscles zako mapema, usipotrain muscles zako mapema ukiwa young, namna yenye ya kuzifanya zikuwe tight, ukizeeka hazitakuwa, zitakataa. Juu niliwaambia muscle ni kuzifunza, ni kuzifunza tu discipline. Unaona, kwa mfano inasemekananga ukizaa ukiwa mdogo, muscles zako huwanga zina tighten haraka kuliko tuseme mwanamke mwenye umezaa ukiwa ma 30s, 40s, muscles zako kutighten inakuwa ngumu unless ulikuwa umefundisha hizo muscles zako tangu zamani kutighten. Na hapa ndio unaona wanawake, ukienda kukojoa, anza training saa hizi, haujachelewa hata kama uko na miaka ngapi. Ukienda kukojoa, usikojoe kama ng'ombe. Prrrr. Unajua ng'ombe inaachilianga prrrr.
Enda fungulia, funga, fungulia, funga, fungulia, funga. Ukiona umeweza kufungia hiyo makojoa na ikakosa kudrop hata kamoja, good, good job. Good job. Na si ati sasa utulie, endelea hivyo, endelea tu vizuri hivyo. Sawa? Na ujue vyakula zenye wewe kama mwanamke zitakusaidia kuweza kubuild muscles zako. Niliwaambia mara nyingi sana, ginger, turmeric, moringa, vitu ni nyingi sana sitaweza kuhesabia zote. Akina basil, akina oregano, akina pilipili manga ni wazuri sana. At the same time hizo vitu bado kwa baba ni nzuri sana, ni nzuri sana. Mbaba mwenye unalemewa, mbaba tu mimi naweza nikakupatia tu energy ya haraka sana. Enda utafute moringa powder, eka kwako kwa nyumba. Sawa? Piga kikombe asubuhi juu wewe unaenda kazi. Na wanaume mumepatiwa kazi ngumu sana na wanaume, na Mungu. Kwa sababu nikikumbuka hii nyumba nyinyi ndio mnajenganga, mnahitaji energy. Nikikumbuka watoto wenye kwa hii dunia, watoto wenye wako kwa hii dunia. Unajua kuna lesbian mmoja aliniambia, kuna mde mtu ananyonganga. Unajua mimi nakuanga na kila watu wa kila aina. Ananiambianga Zamzam. Hata si lesbian, ni mde mtu yeye aliniambia ananyonganga zikizidi. Aliniambia Zamzam, mimi naheshimu wanaume. Na nilisema mwanaume hata akueaje, nitamheshimu. Nikamuuliza kwa nini? Zamzam kujipiga punyeto ndi umwage. Unahemanga, unahema, unachoka. Unasikia ni kama hata utaweza kufanya kazi ya Waiguru. Yule mwenye alikuwa ananiambia ni team strong. Sasa imagine mwanaume hiyo energy yote yenye unatumia uridhishe mwanamke na umwage. Nasikianga, mi nasikianga ni kama kukimbia sijui kutoka Nairobi mpaka kwetu Kangundo. Unajua kwetu Kangundo ni karibu. Hebu imagine mwanaume amekimbia hiyo safari yote. Na ndio unaonanga mwanaume akimaliza, aki analala mbu, mbu. Alafu wewe mwanamke unaanza kumwambia, oh, hata sijasikia kitu, hata sijaridhika, sasa hiyo nini umefanya, umenipaka uchafu. Mwanamke kuwa na huruma. Jua venye utamsaidia. Ndio hapa mimi naambia mwanaume, na wewe lazima ukuwe mjanja before uanze kuambiwa vitu kama hizo, hata yeye mumwagishe. Juu mwanamke pia akimwaga, huwanga anachoka. Hivyo venye unachoka na yeye anachokanga hivyo. Anazitoanga mbali na ni kama pia kutoka hapa mpaka Kangundo. Kwa hivyo ndio unaonanga wakati mwanamke amemwaga, anafunganga mdomo juu ya kuchoka. Aongeangi na anakuwa mzuri juu kila kitu kiungo kimerelax. Mwanamke asipomwaga uto tu vitu tukuja alafu tuachiwe mahali fulani, mwanaume utatukanwa, utadharauliwa, utaonekana takataka. Hata kama uko na huyo mwanamke umemfanyia nini, umemjengea nini, ataona ni bure kabisa. So mwanaume lazima na ukuwe mjanja hapa. Utamu iko tu hapa juu. Mungu aliweka hiyo rosikoko. Hiyo rosikoko ako na hisia kali sana. Hiyo ndio kiungo kwa binadamu yenye iko na sensa, yani iko na mimi sijui nitawaambiaje. Hiyo kitu itakangi kuguzwa. Na once umeiguza, kwanza isikie tu mikono ya mwanamume, bas mwanamke atalegea. Na hiyo ndio inafanyanga hata wakati but mi sisemi wewe ndio urepu mtu. Hata ukuwe unarepiwa na bwana yako, unajua mabwana wanga wanarepu watu. Mimi wacha nitumie sasa bwana. Mabwana wanarepingi watu na hakuna mwanamke hajairepiwa na bwana yake. Wakati umekataa unajifanya hapo, oh, ni kwenda, oh, toa, unang'atwa. Kama ni mjanja tu, hiyo rosikoko akiichezea ni hivyo, unajipeana, unakufa, unalegea. Na hivyo ndio mwanaume unafaa ujue mahali sensitive kwa mwanamke. Ujue mke wako ni wapi wanga panamfurahisha. Juu nao wanawake wengine ni tofauti. Unaona, ujue kumchezea masikio, ujue kumnyonya matiti, ujue kumnyonya kiss. Kuna wanawake wanapenda kiss. Unaona, kiss tu itamada, rosikoko itamada, kunyonyo nyonyo zitamada. Ujue zile sensitive za mwanamke ni wapi, kwa masikio, huko kwa kifua, huko siande, huko ni hiyo nini ni sensitive, alafu ka G-spot ka sensitive kabisa. So mwanaume ukijua hizo vitu kuchezea, imagine size yako hatuna haja nayo. Size yako hiyo ni hiyo ni hiyo hiyo hata haina shida. Bora tu ucheze. Na unaona hiyo vitu zote utakuwa unachezea na mkono.
Kwa hivyo ile kitu yani itakuwa yani yawa. Sasa ni kwa nini hamjuangi hizi vitu sasa? Hmm? Wanaume ndio hivyo, kama umeelewa umeelewa. Mwanamke tumesema tukienda kukojoa tuna tighten muscle. Johnny akiwa huko ndani, hiyo ni mbrungo ya mwanaume ikiwa ndani, unaing'ata ng'ata ng'ata ng'ata, ing'atia hapo, inyonge, nyonga hiyo kitu, inyonge, na si unyonge na mkono, inyonge na muscles zako za huko down. Unaona hivyo tu, train muscles zako, hmm? Train muscles zako, kula vizuri, acha kuachilia kitumbo kikue kikubwa prrrr. Sawa wanawake, tumemaliza. Wanaume nao si tumemalizana. Size isikustress, utasaisiwa stress itakupiga ikupige juu ya kunini. Hii kitu inahitaji tu ujuzi, ujuzi. Mi nishaona nyanyangu ako na kajembe kadogo sana na kanalimanga vizuri sana na kapanga katiliko kapanga aliniambia ni mzee kushinda babangu na anakapenda kabisa na kanalima vizuri sana na kaizi kang'oa mahindi. Sasa wewe unasema ati hiyo nini inakupatia stress. Unapatiwa stress na nini? Mungu alikupatia hiyo kitu, inakupatia stress ya nini? Enda utafute mwanamke mwenye atakupenda venye uko. Wacha kuenda kutafuta vitu mwanamke mwenye amezoea marinda ngoma, amezoea vitu mrefu mrefu. Tafuta mtu mwenye anamcha Mwenyezi Mungu, mtu mwenye anaogopa Mwenyezi Mungu. Ndio hata akikupata uko na weakness kama hiyo, hiyo ni ibada. Sawa, atajua, yani atajua namna ya kukusaidia. Usiende utafute tu mtu mwenye, tafuta mtu mwenye mnaingiana. Na ndio jana niliwaambia, tafuta soulmate wako, omba Mungu akupatie mtu mwenye atakupenda venye uko. Juu hakuna mtu ako perfect. Mimi niko perfect. Nasikianga watu wengine wakiniambia, oh, Zamzam unakaa mutamu wapi? My friend. Shauri yako. Sasa si unajua tu mwalimu wa mpira hajuangi kucheza mpira. Coach anajua mpira kweli? Anajua kufunza na hajui kucheza. Unaona? Kila mtu ako vizuri, inafaa tu kujiongeza. We. So acheni niwaonyeshe mafuta. Na wao watu wa nini wananiboingi. Nikienda tu kuonyesha hivyo hiyo video hata sitapata hata shilingi hata moja. Watu wa YouTube mnakuanga namna gani? Hii si ni black seed. Ngoja utaona wataniandikia yellow au hata nini. Hii ni black seed oil. Na yenye tulisema unafaa kukuwa nayo. Na ni nzuri, inafukuzanga mapepo. Hata kama ni kishetani kiko hapo kinafanya nini yako ikuwe fupi. Hii ni nzuri sana. Chukua hii mafuta. Sawa. Changanya na mafuta ya nazi. Changanya na mafuta ya ng'ombe. Unaona ghee? Ghee, mafuta ya ghee nitaenda kuonyesha huko, nitapiga nayo picha munione juu watu wa YouTube nao ni watiaji. Hii ni black seed oil. Chukua black seed oil. Hata kama utakuwa tu na hii black seed oil na ukuwe na hii. Hii ni castor oil nilinunua jana na ni expensive guys. Hizi vitu mbili tu nilinunua ni expensive. Expensive kabisa. Juu hii nataka nianze kujipaka hii kwa uso. Unaona, nataka nijipake hii kwa uso. Nataka nikuwe msupu kabisa. Na nataka kufukuza uzee haraka iwezekanavyo. Guys, sasa wewe shauri yako kama hutaki kufukuza uzee. Mimi nataka niendanishe na age yangu. Siwezi taka ati niko sijui niko 30s naonekana 40s. Guys, mnaona nikiwaambia niko 30s nakaa 40s. Mimi sikai 40s juu sijafika 40. Na sitaki ni look like 40 na niko 30s. Nikifika 40 ni look 40. Kama niko 30s wacha nikae 30s. Hiyo nao niliambia shetani apende asipende, mimi nitaendanisha na age yangu. Na guys, mi najua naendanisha na age yangu. Wewe kama huoni shauri yako, mi najua naendanisha na age yangu. Niko 30s. Nimebakisha kidogo nifikishe 40. Birthday ya 40 tutaifanya. Juu wanasemanga maisha inaanzianga 40s. Hii ni castor oil. Na hapa wamama ndio niliwaambia tunahitaji hii castor oil kutengeneza uso yetu, kutoa hii kitu nyeusi hapa na kutoa wrinkles. Inafaa. Alafu mnaona hapa kwa mkonyo wa mama, uwe uko na fibroid ama hauna. Nukuigua, uko na fibroid ama hauna.
Unaona, uko na fibroid ama hauna, chukua hii, fungua. Sasa sijui ni bwana yako ama ni nani, lakini hata wewe unaweza jieka, si mimi najiekanga. Chukua umwagilie kwa kitovu, lala hivyo kifo ya mende dakika kama 20, wacha mafuta ingie venye inajua huko, utapata ugonjwa ya utumbo, kansa ya utumbo, fibroid yote itatokomea. Alafu kumbuke, nimewaambia rogano, nikawaambia pilipili manga, nikawaambia itawata njano, turmeric. Hizo pia ndio dawa zenye zimeniponyea watu wengi wako na fibroid na nini na tangawizi. Alafu hiyo maji ukichemu na curry leaves. Alafu ukimaliza hiyo maji ufinye lime ama lemon juu ukunywe, wewe mwenye uko na fibroid. Mwanaume, nimesema kama ni nguvu na energy unahitaji wewe mwanaume, chukua moringa kunywa asubuhi uende ufanye kazi, ukuwe na energy. Usiku ukifika kwa nyumba kula mapema. Wanawake pikieni wanaume wenyu chakula strong, mboga za asili, ugali ya kushaga. Mwanaume akule mapema before aende kulala, akae 3 hours. Before amalize kukula akae 3 hours. Akuchukue hiyo moringa umkorogee glasi moja, akunywe nusu saa ndio aende alale. Utafanyiwa kazi yenye hujaiona kwa hii dunia. Utafanyiwa kazi. Utafanyiwa kazi yenye hujaiona kwa hii dunia mama. Energy iko na vitamin, iko na vitamini zote zenye mwanaume anahitaji kufanya kazi yake nayo. Na hiyo energy inahitajika sana wakati mwanaume anafanya sex. Wewe mwanamke hata wewe unahitaji, lakini ile kazi mwanaume anafanya ni kubwa kuliko wewe. Sawa mwanaume, kunywa moringa, alafu utakuja utaniambia moringa iko na zinc, iko na copper, iko na vitamini, magnesium, iko na mi sijui nitawaambia iko na nini na nini. Ni nzuri, moringa ni nzuri. Moringa, ai. Hata kama ulikuwa umechoka namna gani, kunywa moringa uone ukifufuka. Ni ile tu haiwezi kafufua watu. Na kitu ingine ndio hii black seed. Hii kuna mafuta, uende utafute mafuta yenye ya kukunywa na yenye si, kuna uko una make sure unaweza ukakunywa. Chukua mafuta hii, kunywa kidogo, ni nzuri. Hii castor oil pia ni nzuri kukunywa, inaosha koloni yako my friend. Haya, bora tu tofautishe kama ni ya, iko sawa kukunywa, kama ni pure ya kukunywa, ya kukula na hizi zote. Haya, kuna jambo ingine? Hakuna, tumemalizana. Mkikataa kulike video, Mungu anawaona. Mkikataa kufinya notification, Mungu anawaona. Kusubscribe, hiyo nayo ni kupenda yako, lakini hata kama hujasubscribe nipatie like. Sawa guys, mi nimeenda, nimeshukuru. Tuonane kwa next video. Next video itakuwa noma. Sawa, tuonane kwa next video. Mbarikiwe, na kama uko na hii neema, kama uko na mtu, si utunze, si utunze. Kama uko na mke, si utunze mke wako. Wacha kusema ati wanawake wako huku nje wengi. Si utunze huyo uko nayo, uko naye. Mwanamke, si utunze huyo mwanaume hata kama ni kibogoyo, hata kama ako na kibamia, si umutunze. My friend, kuna mahali inafikanga hata ukipata hiyo kibamia unashukuru. Sahii unaweza ukakuwa unaringa juu uko young. Tuulize sisi wazee, my friend, hata hiyo kibamia mtu hajakata, ukiipata unashukuru. Tunza huyo mume wako, huku nje hakuna, utapata once kushinda huyo mwenye uko naye, as long as mwanaume akuchapi, akutishii maisha. My friend, akuchapi, akutishii maisha, na afanye ile umalaya yenye mpaka anahatarisha maisha yako. Hebu vumilia vitu zingine, vumilia. As long as mwanaume akuchapi, mi navumilia. Vita tu ndio mbaya. Vita mi ndio hapana, siwezi nikataka. Kiniekelea kofi my friend, mi nakanyaga kubwa kubwa. Mchunge marriage zenyu juu hata huku kazi hakuna huku Uarabuni kazi ziliisha. Chungeni marriage, kaa na huyo kibogoyo wako, mwanaume, kaa na huyo mke wako.
Huku nje mimi hata ukikuja uwezani na mimi, mi ni kisirani, hata hatuwezani, hata siwezi nikakupenda. Kaa na huyo wako mwenye alikuchagua. Sawa, mbarikiwe. Na hii simu si niliwaambia ni mbaya. Unaona nimefinya button ya kukata, haitaki. Mpaka ile siku nitachukua kitambaa nidhanie nimekata video, nitoe kitambaa alafu hiyo video yote iharibike. Aki shetani ashindwe.